Habari za wakati huu mtazamaji wa Daily News Digital popote pale ambapo unapatikana kwa wakati huu. Karibu sana katika simulizi ya mwanasoka nguli Pele ambaye amepoteza maisha hapo jana akiwa huko nchini Brazil ambapo alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali moja iliyoko huko mji wa Sao Paulo. Maisha yake kwa ufupi, Edson Arantes do Nascimento anayejulikana kama Pele alizaliwa Oktoba 23, 1940 huko Tres Coracoes, mji uliopo kusini mashariki mwa Brazil. Cheti chake cha kuzaliwa kinasema alizaliwa tarehe 21 Oktoba, lakini Pele aliwahi kusisitiza kuwa haikuwa sahihi. Nchini Brazil hatuna wasiwasi sana kuhusu usahihi. Hiyo ni kauli ambayo aliwahi kuitoa Pele kuhusiana na kuzaliwa kwake. Familia ya Pele ilikuwa ya kimaskini na alikuwa katika hali hiyo. Baba yake alimfundisha kucheza mpira wa miguu, lakini familia haikumudu gharama za mtoto wao kucheza mpira. Safari yake ya soka, alianza kucheza timu kadhaa za mtaani kwao katika ujana wake. Nilichukua kama samaki majini, alisema baadaye. Ni haraka sana kuliko mpira wa miguu kwenye nyasi, unapaswa kufikiria haraka sana. Hiyo ni kauli ya Pele. Pia aliongoza vijana wa Bauru Athletic Club kwenye mashindano matatu ya vijana ya serikali, akajiridhisha kama talanta ang'avu. Mnamo 1956 mkufunzi wake Valdemar de Brito alimchukua Pele hadi jiji la bandari la Santos nchini Brazil kufanya majaribio katika klabu ya Santos, timu ya kulipwa. De Brito alikuwa tayari ameshawishika na uwezo wa rafiki yake Pele. Alijivunia kwa wakurugenzi wa Santos kwamba Pele angekuwa mwanasoka bora zaidi duniani. Pele akalamba mkataba Juni 1956 akiwa na umri wa miaka 15 tu. Pele anaibuka mfungaji bora. Mwaka mmoja baadaye alichaguliwa kwa timu ya wakubwa ya Santos na akafunga bao la kwanza kati ya mabao yake mengi katika mechi yake ya ufunguzi. Kwa haraka alipata nafasi ya kuanzia kwenye kikosi na katika mwaka wake wa kwanza akawa mfungaji bora wa ligi. Miezi 10 tu baada ya kusajiliwa, Pele aliitwa timu ya taifa ya Brazil na hapo ndipo Pele alipouthibitishia ulimwengu kuwa yeye hakuwa wa kawaida. Akiwa Brazil, Pele alikuwa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kufunga bao kombe la dunia, akifunga dhidi ya Wales katika robo final. Katika nusu final, Brazil walikuwa wanaongoza kwa mabao 2-1 dhidi ya Ufaransa, wakati Pele alipofunga mabao matatu kipindi cha pili katika mchezo huo. Pele aliisaidia taifa hilo kushinda kombe la dunia 1958 nchini Uswizi, na inadhaniwa kuwa Pele ndiye mchezaji bora wa muda wote. Alifunga mabao 1281 katika rekodi ya dunia katika mechi 1363 kipindi cha miaka 21 ya maisha yake, yakiwemo mabao 77 katika mechi 92 za Brazil. Pele ameshinda kombe la dunia mara tatu, yaani 1958, 1962 na 1970. Alitangazwa kuwa mchezaji bora wa karne wa FIFA mwaka 2000. Kuumwa kwake, Pele alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya figo na kibofu, matatizo ya upumuaji na kansa. Mara kwa mara alikuwa akipelekwa hospitali na kurudi. Hata hivyo, taarifa zinaeleza kuwa ilifika wakati kukawa hakuna dawa ingeweza kumponya Pele. Pumzika kwa amani Pele, pumzika kwa amani mfalme wa kandanda. Hii ni Daily News Digital. Usikose kutembelea mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la HabariLeo, lakini YouTube tunapatikana kwa jina la Daily News. Mimi ni Rahim Fadhil, endelea kuifuatilia Daily News Digital.